Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, ya bado tupo hapa Leaders Club Kinondoni, katika tukio zima la tamasha la Sensa. Hapa dakika chache kabisa kabla ya fight ya Mandonga, Karim Mandonga atakayecheza na mpinzani wake yule ambaye anaitwa Musa Omari. Hizi ndo gloves zitakazotumika katika pambano zima siku hii ya leo. Zimeandaliwa na kamishna ya ngumi za michezo wa kulipwa TPBRC. Naona mambo yako tayari, tunasubiri show kamili na tukio kamili. Je, Mandonga leo atashinda au ataendelea kupata kichapo kutoka kwa wapinzani wake kama ilivyo kawaida? Alipoteza kwao Morogoro, kapoteza Songea. Je, hapa katika pambano hili la tamasha la Sensa, je, atashinda au vipi?
Raundi ya kwanza imeanza. Pambano limemalizika. Mandonga Mtukazi mshindi kwa TKO kutoka kona nyekundu, Karim Mandonga.
Abdul Misambano, tafadhali unasogea eneo hili huku. Abdul Misambano.
Yaani wengi wamezoea maneno mengi ya Mandonga, ila leo nilikuwa sina maneno mengi, nilikuwa nataka kuelekeza wakae wakijua kwamba Karim Mandonga sasa hivi anatumia mifumo miwili tofauti, na mfumo wa kuongea na maiki, na mfumo wa kuongea na media, na mfumo wa kukaa ulingoni na kuonyesha Watanzania kwa Mandonga mtu kazi amekusudia nini sasa. Na hii kuja nayo sasa hivi inaitwa hivi: See never dry and man don't cry. Mwanaume alii na baada ikauki. Bondia anakutana Karim Mandonga atapigwa ngumi kama ngoma. Yaani refa akizubana anakuta ameshakufa. Karim Mandonga mtu kazi.
Baada ya kazi hii tuambie kuna kazi gani pengine inakuja mbele?
Yaani hapa nimejipanga pia na kazi nyingi sana. Na kazi Mtwara, nimekaa Karim Mandonga mtu kazi, na nina kazi tena vile vile nyingine Kigoma.
Kwa hiyo hizo kazi zote zinahusiana Karim Mandonga mtu kazi, afanye kazi kwenye taifa hili. Sio dharau yani. Kwa sababu mabondia wengi washamchukulia Karim Mandonga kama ni mtu wa maneno. Sasa Mandonga hana maneno, Mandonga anakwenda kufanya kazi.
Lakini mpinzani wako mbona anaonekana kama alikuwa mwepesi sana na umempiga kirahisi tofauti na watu walivyotarajia?
Yaani unavyonizoea tofauti na michezo yangu inavyokuwa. Kwa sababu kila siku watu wamezoea mtumbwa kibwengo, mtumbwa kibwengo. Sasa nimekuja na see never dry and the man don't cry. Mwanaume alii na baada ikauki. Bondia anakutana Karim Mandonga, anapigwa ngumi kama ngoma.
Bana Mandonga, mbona wanasema mpinzani kidogo kama hajajishughulisha na chochote. Watu wanaosema bondia wa mchongo inakuwaje?
Yaani matamko ya watu sio matamko ya Mandonga. Mandonga anampata nani wa kumdhamini pambano hilo? Yaani kwa natamani ikiwa hivyo basi dunia yote nichukue kwa staili hiyo. Lakini bado Mandonga huyo huyo anapigwa, washabiki wake wanamkubali. Sasa leo nikipiga mtu washabiki wangu wanasemaje? Karim Mandonga mtu kazi na yuko kazini. Tunaelimisha kazi yote anakuja mbele. Ajue hivyo. Kwa anakuja na see never dry and man don't cry. Yaani mwanaume alii na bahari haikauki. Tutampiga ngumi kama ngoma yoyote yule.
Bana, pambano inafuata ni dhidi ya nani?
Yaani pambano linalokuja Karim Mandonga anakwenda Mtwara na kuna pambano anatakiwa kacheze Kigoma na Karim Mandonga dakika ya mwisho anamaliza mkoani Morogoro tarehe 25 mwezi wa 11.
Bana, juzi nipiga story na Dula Makabi, Dula Mbabe. Dula Mbabe nilipomuuliza kuhusu pambano lako alicheka sana. Akasema huna uwezo wa kupigana naye. Bado hujafika linki za kupigana na Dullah Mbabe.
Yaani wasema hivi, linki kwenye mchezo wa ngumi kila mmoja ana nafasi yake ya kuongea. Ila linki ya kwenye ngumi ni promoter tu. Dullah Mbabe nishamuelekeza, wewe Msalamu na mimi mtoto wa Morogoro. Yaani Mluguru kasoro bahari. Ila akaya akijua kwamba hivi Mandonga hana fagio na mtu kwenye kazi ya ngumi. Mimi namheshimu mmoja tu bondia Tanzania. Yaani ambao tu akiduku wa mkoa wa Morogoro na mheshimu kwa Dar es Salaam ni mabondia waliobakia ni Selemani Kidunda na Mfaume. Waliobakia wote napita nao. Mandonga Yaani hana salamu na mtu waliobakia wote.
Dullah Mbabe.
Mbabe.
Yaani wote sio Dullah Mbabe, yani wote waliobakia Dullah Mbabe anajua Msalamu.
Okay, sawa. Juzi Shabani Kaoneka kupitia Wasafi alisema mkipigana naye tena mkirudiana na kuwa kabisa.
Na mimi nimekuambia kauli gani? Yaani kaa ukijua hivi. Yaani hakuna bondia duniani yani aliyemwahi kumuua mtu kwa maneno. Yaani hakuna. Ila kila bondia anamuua mtu, anamuua mtu kwa matendo. Na mimi nataka nife ulingoni, washabiki wangu wakubali. Karim Mandonga mtu kazi kafa ulingoni na wao wananikubali mpaka kwa Mungu. Kwa hiyo yote anatokea mbele ajiandae tu, atapigwa ngumi kama ngoma na Karim Mandonga mtu kazi.
Slogan yako ni ipi?
Slogan yangu see never dry and the man don't cry. Mwanaume alii na baada ikauki.
Haina noma. Haina noma.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko Leaders Club hapa nawaona pambano ya Karim Mandonga na mpinzani wake tayari imekwisha baada ya Karim Mandonga kufanikiwa kushinda mapema zaidi raundi ya kwanza. Pambano hili lilikuwa maalum kwa ajili ya kuhamasisha sensa kwa ajili ya kuhesabu wananchi wa Tanzania, sensa ambayo inaanza kitaifa tarehe 23. Hili ilikuwa ni tamasha kwa ajili ya sensa. Kwa hiyo Karim Mandonga amecheza pambano lake, naona pamoja na mabondia wengine waliocheza mapambano ya utangulizi, naona kila kitu kilikuwa fresh kabisa. Naona wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi na mashabiki mbalimbali waliokusanyika hapa viwanja vya Leaders Club wamepata burudani nzuri sana ya mchezo wa ngumi za kulipwa ambao umeonyeshwa hapa katika tamasha hili la sensa viwanja vya Leaders Club. Nikiripoti kutoka viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizum, UKC TV. Asanteni sana.